Karibu. Karibu mme wangu. Asante wife. Mmeshindaje hapa kwema? Sisi wazima kama ulivyotuacha ulipokuwa huko umelala, umeshinda, umetuacha sisi bado wazima. Karibu nyumbani kwako, jisikie upo nyumbani. Mke wangu, sasa unaipokeaje hivyo? Maneno gani hayo? Badala uniulize mmeo nilikuwa wapi, nimepata majanga gani, unanijibu kwa dharau namna hiyo. Eti majanga. Majanga gani? Mwanaume ulivyo una haya, mwanaume muhuni kama nini. Unalala nje ya nyumba yako wala ushtuki. Unanidanganya mimi unafikiri mtoto mdogo. Hii ndo mara yako ya kwanza kufanya hivyo. Usinitibue nyongo. Mimi nishazoea. Ukiamua nenda lala wiki, lala mwezi, utajua mwenyewe. Utanikuta babu wewe. Afadhali hata shemu umekuja. Maana dada yako atanitoa roho. Ka shemu, kuna nini tena? Mbona mnagombana jamani? Eti dada, kuna shida gani? Mi ndo kwanza nimeingia, nimechoka. Ngoja kwanza nikapumzike, niwaache wapenda nao hapo mkiwa mnasuluhisha maugomvi yenu. Mi hata sipo, sipo kabisa shemu. Usiku mwema jamani, bye. Dada, mi mwenyewe najua upo ndani saizi umelala na mume wako. Mbona hapa unafanya nini jamani hapa dadangu? Si ukalale usiku wote huu jamani dada. Yaani mdogo wangu hujui tu. Kichwa kinaniuma, nina hasira. Yaani huyo mtu nikimuona natamani kumnyonga. Yaani nimekasirika mdogo wangu. Siwezi kabisa kulala huko chumbani kwake mimi. Yaani siwezi. Hapa ndo usogee mimi nilale. Kwa kweli siwezi kabisa. Hata mdogo wangu ungekuwa usingeweza. Siwezi. Ii, maskini. Jamani dada. Hadi huruma mwenzangu. Pole mwaya. We lala tu hapa mwaya. Yaani dada yangu hata sijui nikushaurije. Ila shemeji. Yaani natamani niingilie ugomvi wenu dada, lakini siwezi. Nyinyi ni watu wapenzi, kwa hiyo siwezi kuingilia ugomvi wenu kabisa. Ila shemeji ana tabia mbaya sana.